Okay, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Here Given Mashishanga speaking. Na siku hii ya leo nakuletea exclusive interview. Tumepata nafasi ya kufanya na huyu dada ambaye ni mmoja kati ya fans wakubwa sana wa Alikiba. Anaitwa Mary. Mary ana historia yake fulani hivi, ameweza kuchora tattoo ya Alikiba mgongoni kwake. Hajaandika jina Alikiba lakini amechora sura ya Alikiba. Tutapiga naye story alafu tutajua mambo yanavyoenda. Niambie Sister Mary.
Poa tu.
Uko vizuri?
Yeah, niko vizuri.
Karibu sana. By the way, nimefurahi sana kukuona leo.
Hata mimi nimefurahi.
Nimekuwa nikisikia tu story zako kwamba kuna mmoja kati ya shabiki wa Alikiba amechora tattoo ya Alikiba. Unaweza ukatusimulia kwamba kidogo kwamba ilikuwaje mpaka ukafikia uamuzi huo
No, ni mapenzi tu. Ehe, kwa kuwa nampenda Ali, napenda muziki yake.
kuchora tattoo yake?
Yeah, yani iko moyoni kwamba nampenda Ali. So ili nifurahishe zaidi moyo wangu, nikaamua kuchora hiyo tattoo.
Au ni mapenzi tu ya kawaida? Ufahamiani na Alikiba au ulishawahi kuwasiliana naye ama ulishawahi kufanya naye kazi na vitu kama hivyo?
Hapana, hatufahamiani kabisa.
Lakini ukaamua kuchora tattoo yake.
Yeah.
Nani alikuchora hiyo tattoo?
Alinichora kaka anaitwa Nate Boshin.
Na hiyo tattoo iko maeneo gani?
Iko mkono wangu wa kushoto.
Umeichora katika muonekano gani? Umeandika jina Alikiba na sura ama umechora sura peke yake ama vyote?
Nimeweka tu sura. Kwa sababu nimeamini mtu akiona tu hiyo sura anajua ni nani.
Okay, umeanza lini kuwa shabiki mkubwa wa Alikiba mpaka ukafikia maamuzi hayo? By the way, una watoto, una familia. Una watoto. Kwa nini haukuamua kuchora picha ya mtoto wako ukaamua kuchora picha ya Alikiba?
Of course watoto nawapenda sana. Lakini kuna kile kitu ambacho kinakupa faraja. Nikisikiliza nyimbo za Ali hata nikiwa na stress nakuwa happy. Na nampenda sana. Napenda muziki wake. Hivyo nikaona ni vizuri nikachora hiyo picha kuliko nikachora picha ya mtoto wangu. Mtoto wangu niko naye every day.
Umeshafanya juhudi zozote labda pengine kumtafuta Alikiba?
Hapana, itafikia muda tamtafuta.
Unahisi kwamba akijua Alikiba kwamba umechora tattoo yake atajisikiaje?
Siwezi kusemea moyo wa mtu kwamba atafurahi sana ama atachukia. Sijajua. Najua mpaka dakika hii amejua. Lakini sasa siwezi kuingia kwenye moyo wake nikajua.
Huo ni ushabiki tu wa kawaida ama una hisia za mapenzi kwa Alikiba?
Hapana, mimi ni shabiki tu. Ni nyimbo zake tu napenda, si vinginevyo. Yes.
Ni kitu gani ambacho zaidi unafanya?
Mimi ni mfanya biashara.
Biashara gani?
Ni clearing and forwarding. Napeleka matunda viwandani. Yeah. Mbuzi nauza. Yani niko nafanya vitu vingi sana. Yani biashara yote vile naingiza pesa. Mimi niko.
Sister Mary, turudi upande wa pili. Nje tu ya kuchora tattoo ya Alikiba, umekuwa ni mtu ambaye pia unafanya kazi na wasanii, na nataka kufahamu pia kwamba ulifikia maamuzi hayo, kwa nini ulifikia maamuzi hayo kwanza kufanya kazi na wasanii, kuandaa ma concert na vitu kama hivyo?
Ni biashara napenda kufanya pia na nafanya bado.
Kipindi cha nyuma kidogo nilisikia ulifanya kazi na Shilole. Ilikuwaje? Kuna tafrani fulani tulizisikia, achana na hizo, lakini nataka kufahamu kwamba mlimaliza vile vitu ambavyo vilikuwepo baina yako wewe na yeye,
Yeah, viliisha.
na kwa sasa unategemea kufanya hivyo tena, kwa sababu umekuwa kimya tangu mwaka jana, na sasa tumeingia mwaka 2019, tunaelekea mwishoni mwishoni mwa mwaka pia.
Nitaanza mwaka huu.
Okay, unategemea kufanya kazi na msanii wa aina gani ama wasanii wa aina gani?
Yani nitake kumuona kwamba yuko vizuri. Lakini hata na King Music pia.
Bado nyumbani pamenoga.
Yeah.
Okay, kwa hiyo unategemea kwamba itaenda mpaka lini au itaanza lini hasa kuanza kuandaa hayo matamasha na kufanya kazi na wasanii tena kwa mara nyingine?
Ni mwaka huu hautaisha.
Kilichokukosti last time hauhisi kwamba kinaweza kikakukosti tena?
Hapana. Naamini hakitotokea kwa sababu nitafanya na watu ambao ni makini pia, ambao wanajua biashara. Ni wanamuziki na pia wanajua biashara. Na wanaithamini pesa na wanajali utu wa mtu. Yeah.
Target yako ni nini hasa kuandaa tamasha ambalo idea yako unasema kwamba unatamani kufanya kazi na King Music?
Idea yangu ni kwamba mimi nafanya biashara, natafuta pesa. Yeah, na najua nikifanya nao hawezi kuniangusha hata kidogo. Najua wako vizuri.
Na direct unataka kuwasiliana na nani sasa unapofanya kazi na King Music?
Ile ni King Music, lazima kuna meneja yule mdada yule. Lazima mtu akumface ni yule. Unajua hata ukiingia kwenye nyumba ya mtu lazima kuna utaratibu. Utakutana na mlinzi getini, then utaingia ndani, utakutana na dada ya kazi, wengine utawaona.
Natamani kufahamu upo kwenye mahusiano ama haupo kwenye mahusiano? Na kama upo kwenye mahusiano, mchumba wako ama boyfriend wako alipoona umechora tattoo ya ALIKIBA alijisikiaje? Apart from mchumba wako, familia yako, nazungumzia wazazi wako, baba na mama yako, rafiki zako, jamii yako inayokuzunguka, walipolisikia hilo walilichukuliaje?
Mimi niko kwenye mahusiano. Na pia niliyekuwa naye hawezi kucomplain kitu chochote. Kwa sababu mwili ni wa kwangu. Then nimechora kwa pesa ni ya kwangu. Kuhusu familia na jamii iliyonizunguka, watabaki kuwa familia, itakuwa ni jamii, hawezi kunipangia. That is my life.
Kwa hiyo katika kuchora hiyo tattoo haukukutana na kashikashi yoyote?
Hapana, labda kama angekuwepo baba au mama, lakini bahati mbaya hawapo wote, walishakufa. Yeah. Asante.
Ni kitu gani sasa ambacho pengine unaweza ukaongea na mtazamaji, kwa sababu umekuwa ukitrend sana na watu wengi walitamani sana kuiona hiyo tattoo na kuona kwamba huyu ni mtu aina gani, kwa nini alifikia huko alikofikia, na kuwa na mawazo. Kila mtu alikuwa na perception yake kwamba pengine umechora kwa sababu unampenda ALIKIBA, au pengine umechora tu kwa sababu ya hivyo kama ushabiki. Kitu gani ambacho unaweza ukakiongea zaidi?
Mimi nimechora kwa ajili ya ushabiki only. Hivyo tu. Ni ushabiki only.
Swali la mwisho na kizusha, Shua ni rafiki yako, mna mawasiliano?
Yeah.
Mnawasiliana, mnasalimiana?
Yeah, tunasalimia kabisa, hamna shida.
Hebu mwambie kitu.
No, nampenda tu kama binadamu mwenzangu, mwanamke mwenzangu, mpambanaji, na yeye anahangaika, that's it.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.